Tuliambiwa sisi wenye vitu watangazie wananchi wala ambao wana matatizo ya viwanja, na tulitangaza hilo, walipoti kwenye kata, na kwenye kata yetu walikuwa wanakuja watu wawili, walikuwa wanashinda pale kusikiliza malalamiko yale. Na baada ya malalamiko yale, sisi tulipokaa kwenye vikao tena vya ODC tupate taarifa halisi ya yale malalamiko, ndipo ilipokuja zoezi kwamba fidia ya wale viwanja watafidiwa upya wale. Lakini kwenye vikao hivyo vya tulikaa kama ODC, ndipo tulipokuja kubaini kwamba waliopata viwanja vile fidia, Mheshimiwa Diwani alituambia wanaolalamika ni kama 1300 kijiji, kama na kasia tu kwa jiji nzima, lakini viwanja vipatikana ni viwanja kama 800. Hiyo 800 ndio vilivyopimwa, ndio akasema open space itatoka. Swali kaja, waliopewa ni akina nani? Hapo ndio matatizo yaliyopo. Lakini kwa kinywa chake mwenyewe kwamba waliopewa ni madiwani hao hao wamegawana. Hilo ndio uhalisia. Kwa hiyo sasa hivi kusema nani vipi, hata huyu hawezi kupata, maana alitoka kwenye mtaa wangu kule kwenye mikono, na sio huyo tu peke yake, wako wengi ambao wanalalamika hawajapewa viwanja vya fidia. Kwa hiyo turudi tu kwenye uhalisia kwamba kama ni check up vilivyopimwa na ulalamikaji ulinganishwe kwamba waliopewa ni sahihi au sio sahihi. Lakini waliopewa pamoja na mheshimiwa wangu diwani naye amejenga huko huko.
Sasa wewe unathibitisha vipi kama mimi nimepewa?
Mimi sijui umenunua.
Kwa sababu ukisema umepewa, uwe na uthibitisho kwamba nimepewa, mwenyekiti.
Umejenga huko huko.
Unajua usiwe na chuki binafsi, yani usiwe na chuki binafsi na mtu.
Maanake tutaangalia. Maanake tutaangalia.
Vitaangaliwa. Ukisema amepewa diwani ukathibitisha mbele ya vyombo vya habari, uwe na ushahidi.
Waliopewa ni wengi tu. Waliopewa ni wengi tu.
Sasa kama ukibaki unafikiria tu kwamba ukianiataki personal labda kwa interest zako, sio sawa sawa.
No, you told me.
Wewe unajua mimi nimepewa.
You told me.
Unajua kibali nimepata lini, nimejenga lini, nimenunua shilingi ngapi?
You told me kwamba tumepewa madiwani 30 huyu kwenye vikao.
Wapi tumezungumza? Kipenya, mmeanza kataa vitu vingine viko humu na saini zenu zimo na miktasari ipo unavikataa.
Sisi tutajua tu wana Kipenya, tutajua tu mwisho wa siku.
No. Vingine wamefoji.
Hivi hapa vya kufoji wapi? Muktasari yote hapa, hakuna simu sehemu huko.
Kwa hiyo tutajua tu mwisho wa siku tutajua.
Nashukuru sana.
Document hizi na kaa nazo tutaziwasilisha hata TAKUKURU kokote tutazipeleka.
Asante sana. Tutagundua.
Unajua mambo ya siasa yasiingie kwenye penye hapa stahiki.
Haya, nawashukuru sana.
Unaona kama msibani jana unasema oh diwani amejenga nyumba kule, msibani panahusiana na nini?
Haya, twendeni.
Mimi nisijenga nyumba.
Msibani gani?
Twendeni, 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 twendeni.
Kwani jenga nyumba mimi ni shida? Wewe una gari, mimi nimekuambia kwa nini una gari.
Haya.
Joshua, msibani unaanza kuelezea wewe diwani kajenga nyumba.
Twende. Habari.
Si umejenga huko kwenye viwanja?
Kwenye viwanja vipi? Kwani wote unaona fahamu viwanja vingapi ninavyo? Kujenga nyumba ni shida.